Nilizani shupaza, kumbe nimeramba garasa. Jalala nyingi takataka, maneno mengi likutupia dia. Kumbe penzi mshumaa, mara ghafla likazimika. Thamani ya penzi lako sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima. Aibu najuta. Nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu. Naumwa mapenzi, nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry,
I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, baby.
sorry, sitarudia makosa,
I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry, baby.
nisamehe mpenzi. I'm sorry, sorry, sorry. I'm sorry. Haiwezekani eti nikuache wewe uende kwa mwingine, mimi nibaki mwenyewe. Penzi lako usukani, dereva mimi mwenyewe. Tangu uondoke nyumbani, upweke nipo mwenyewe, mwenzako nishajifunza, sitarudia makosa. Basi rudi. Nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye
Twizy, kuondoka kwako ndo nimefahamu kuwa nakupenda sana. Eti ningejua nisingeweza kukufanyia yale yote ambayo nilikuwa nayafanya mbele yako.
dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry,
I'm so sorry, I'm so sorry.
sorry.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu, nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Vipi lakini?
Mimi namshukuru Mungu tumeshinda salama. Vipi kazini?
Kazini kuko sawa na kila kitu pia kiko sawa upande wangu. Umekula?
Of course, shemeji yuko vizuri. Kapika mapema, tumekula.
Na habari nzuri kuhusu kazi. Nimefanikiwa kupata kazi kwenye kampuni fulani hivi nzuri sana.
Usiniambie.
Na wameniambia Jumatatu wanaweza kukuhitaji.
Jambo zuri sana ndugu yangu. Nafurahi sana, yani muonyesha kunipambania. Jana, leo dalili nzuri ya kupata kazi. Nashukuru sana ndugu yangu Remi.
Unajua nini bro? Mjini connection. Ukishakuwa na connection hakuna kitu ambacho kinafeli. Kila kitu kinaenda hivi.
Nimeona.
Aha. Katoka au?
Samahani. Hello? Mambo. Naongea na?
Oh my. Wapi? Sawa, nakuja sasa hivi. Samahani bwana, rafiki yangu.
Kuna jipya tena hapo?
Labda mimi nikuache kidogo.
Unatoka tena?
Nenda kuonana na wewe rafiki yangu, lakini sitochelewa.
Basi sawa, wahi kurudi tu hapa, mimi nakusubiri.
Sawa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida.
Limegeuka kibudu, embe kashatua nzi. Nishachoka kukuabudu nikae kimya nikikona na madanga. Sio kweli, muda mwingine wala.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue.
Samahani.
Bila samahani. Vipi lakini?
Poa, nimekumisi.
Hata mimi nilikumisi pia.
Muongo.
Kumisi sema ndio huyu mtu mbona hajanipigia namba yako tena ndio hivyo sina.
Mambo ni mengi kiukweli. Nimetoka nyumbani. Hata hivyo pale ninapokaa si salama sana kwangu, lakini nitafanyaje? Sina pahali pa kwenda. Kwa hiyo nikaona leo niko bored sana, nikaona nikutafute.
Changamoto ni nini?
Maisha tu Twizy.
Pole sana rafiki yangu. Changamoto lazima ziwepo. Si unajua? Ukishakuwa unaishi kwa mtu lazima kinazaliwa hiki kinakuwa hivi. Mwisho wa siku unatakiwa ukae upambane uwe na pako kwako sasa.
Na wewe na pako kwako. Mbona umeenda kukaa kwa mdogo wako? Tuachane nao, lakini vipi? Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu. Mdogo wangu pia ashanitafutia kazi. Kwa hiyo nategemea soon hapo mambo yatakuwa vizuri.
Mashallah, Mungu kakufanyia wepesi haraka sana. Hongera.
Mdogo wangu ananipenda. Penda hivyo. Kwa kaona kakake nisiaibike hapa mjini.
Ni kakaangu ndo kashindwa kunipambania kabisa. Kaishia kunilaumu tu.
Pole, usimlaumu sana. Huwezi kujua kichwani mwake anawaza nini.
Labda. Wapi tena ukitoka hapa?
Tutembee tembee. Sio kwa bodi, tutembee tembee kule chini.
Mke wako alinivuta nywele.
Achana naye bana, hawezi kufanya chochote sasa hivi.
Kweli? Basi sawa.
Twende.
Naweza nikushika mkono?
Huyu hapa mke wangu.
Ah bana, Twizy.
Twende basi.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye akiwa.
Halo mama. Wa alaikum salam mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu mama, sisi sote wazima.
Sasa baba, usema mai mbona bado hajafika?
Mai bado hajafika?
Ah, hapana mama, mbona kashatoka muda mrefu huku?
Hapana, hajafika huku nyumbani. Wewe umekosea kumfukuza Mai, huyu mtoto mdogo. Sasa mimi namtaka mwanangu baba.
Kwa hiyo bado hajafika huko.
Bado hajafika huku na sasa hivi sijui mtoto yuko wapi.
Mama, lakini mimi mbona Mai nilimruhusu aje huko?
Hapana, bado hajafika baba. Uniamini ninachokwambia? Uniamini ninachokwambia? Mai huku bado hajafika. Namtaka mwanangu huyo, bado mdogo, na unajua wewe bado ni binti. Vishawishi ni vingi. Unawezaje kumfukuza? Ni bora ungeleta wewe mwenyewe nyumbani.
Basi mama, naomba unisamehe mimi, ila nitajua cha kufanya.
Baba, na nakutegemea, maanake yaani sina sana mwanangu, yaani nampenda sana mwanangu, na huyo ndo binti yangu wa kike. Sio mkosea kabisa kumfukuza nyumbani, huyo bado ana akili za kitoto.
Basi mama, mimi nitakuja tuongee hapo nyumbani.
Sawa baba.
Haya. Ina maana Mai bado hajafika nyumbani tu. Atakuwa kaenda wapi huyo? Mbona anazidi kunichanganya sana?
Kibenteni, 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 siwezi.
Karibu Zai.
Niitie Twizy.
Zai, upo sawa kweli? Hatujasalimiana.
Samahani Mati. Za saizi.
Salama. Hem, niambie kama kuna shida yoyote, mimi naweza kukusaidia.
Hapana Mati. Shida yangu tu mimi namtaka Twizy.
Twizy katoka mara moja.
Katoka?
Ametoka, lakini hajaaga. Nahisi hajaenda mbali sana. Karibu basi ndani Zai.
Tutaonana.
Bora ungesema hunipendi nijue.
Zai, ana shida gani?
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi.
Sweetheart, ulikuwa unaongea na nani?
Ni Zai.
Zai?
Na amekataa kuingia hata ndani.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anamuulizia Twizy. Vipi kwani? Basi ndio hivyo. Nimemwambia Twizy hayupo, katoka.
Okay. Kwa hiyo bado yupo nje?
Hapana. Atakuwa ameshafika mbali sasa hivi. Maana mimi nimeingia ndani na yeye akatoka. Mume wangu, kwani kuna nini kinaendelea? Maana Zai kaja kama hayupo sawa hivi.
Hamna Mati. Itakuwa ni shida zao tu. Si unajua mimi ni mdogo mtu. Kwa lazima niweke mambo sawa. Ndio maana akafika hapa.
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli.
Aya.
Aya basi ngoja nimwahi.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, siwezi.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri, na ndo maana
Mimi naona bwana ungefika nyumbani, ila hata siku nisipokupigia au kanikosa kwenye simu unakuja mpaka nyumbani kuniona.
Tumetembea sana lakini. Mimi nitakuja basi siku nyingine.
Nyumbani sio mbali, ni hapo tu mbele hapo tu. Kweli unashindwa kwenda. Mimi nilikuwa nakuja mpaka getini kwako.
Wapi?
Ukishakata hivi kona huko.
Ukishakata kona. Ah, hiyo mbali.
Bana.
Kesho mimi nitakuja.
Usipokuja.
Lazima nije.
Kweli? Na tuzi usipokuja nakwambia usiniongeleshe.
Lazima nije bana. Nikajua kakako.
Hamna. Wala hata usiogope.
Basi mimi naishia hapa.
Lakini mbona unanikatisha hivyo? Unataka kuongea na mimi?
Ah, basi tuongee, ongea.
Kama umenisusa.
Ah, ongea, usiongea.
Twizy bana, unajua wewe ni mcheshi sana eh?
Kama wewe umezidi.
Sio kweli.
Ona hiki.
Ni nini?
Dodo.
Subiri. Ah, wewe muongo bana.
Ah. Basi uende basi nyumbani.
Mimi nataka nikae hapa niongee na wewe kwanza. Hata hivyo nyumbani nikienda nitakuwa bored sana. Kwani mbona unaniclash hivyo?
Kuna nini kwani nyumbani?
Hamna kitu, ni vile tu nakuaga peke yangu, kwa hiyo hata kupapenda sipapendi.
Basi twende nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu? Hapana, wewe umekataa kwenda kwetu na mimi sitakuja kwenu.
Nenda bana, usiku naingia.
Kwa nini unanifukuza? Kuna mtu anataka kukutana naye?
Ah, basi haya. Tukae. Umenuna? Basi tunaishia pale.
Yaani tukipita hivi kama unataka kunipeleka nyumbani sasa hivi, uhakikishe unafika kwetu.
Mimi naishia pale.
Vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki na mie, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina. Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina moyoni dhamana ulishazibaga matundu, na nenepa kwake sigombwi napigwa kizungu, mahabani ni mpepe tena, na maua yake ni mpe tena, si kwetu msimu wa joto baridi,